Tupo katika uwanja tu mazoezi. Katika kawaida yetu lazima tunaongea kwanza na mazoezi tunafanya. Tunanyoosha kwanza, amua kwanza tutanyoosha, tutapanga mistari na kunyoosha. Unaona kama yenyewe hali yenyewe kama ndio hapa, tutanyoosha. Tukimaliza hatua ya kwanza kunyoosha, tuko hatua ya pili tunaanza aerobic, tunakuja hatua ya tatu tutanyosha viungo, tutafanya mazoezi ya tumbo. Kama kawaida yangu, na mnaona kama mnavyoona watu wanaimarika kufanyisha mazoezi, kufanya mazoezi ikiwa leo Jumamosi na tumekuja wengi kama hivi, tunafanya kazi, tuondoe maradhi, hatuna kulala. Kwa hivyo tunakukaribisheni jamani. Basi lazima alo bonge, mbona uko nyuma wewe? Ah, wana usitani sema kama mbele
Ngoja. Baadaye nitakwenda pale. Ngoja nichanganye kwanza.
nitakuvuta mbele kwangu kule.
Baadaye nitakuja.
Jana mkono juu, hey!
Ai!
You go. Go. Jana mkono, jana. Mkono. Ah, time yo, nyanyua. Go. Ah, tumbo kubwa nitakuwa wewe.
Oya, haya.
Twende. Good job. Go two. Go. Go, go. Tumemaliza awamu ya kwanza, hii ya kupiga ya kwanza, hii ya pili hatua tumemaliza. Tumenyosha, tumepiga aerobic. Sasa hivi tunapata mazoezi ya viungo, baadaye tunapata mazoezi ya tumbo. Okay, nyosha mgongo wako, mtazame mwalimu mbele, mtazame master mbele yako. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tembea, nyosha mgongo wako, tembea. Okay, go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kunja, go. Nyosha. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, geuka, nyosha mguu. Mzee master. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Angalia mwalimu, mkono nyosha. Go 1 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tembea, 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 geuka. Yes sir. Okay, nyosha. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Geuka. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tanua mbavu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Juu. Angalia bavu, angalia ubavu wako, angalia mkono wako juu. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, binua miguu yako. Binua. Bapa vinja. Go, go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, bana miguu. Haya, kamata nkeli zako. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Geuka kama mwalimu. Twende unapofika, mpaka unapofika tu, si lazima ufike wote. Mwenzangu twende. Go 1 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geuka. Go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, change. Tumalizie, tumalizie. Tuje tumbo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geuka. Go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kunja miguu hapa, tunaenda kunywa. Okay, kamata 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kwenye mikono.
Twende.
Twende, twende.
Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5.
Let's go, 2. Up. Up. Up.
Okay, kamata. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kunja mguu nyuma. Jivute kwenye mguu nyosha. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, nyosha huo. Kuja kule kushoto. Okay, vuta. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nyosha, kuja mbele hapa. Vuta katika mguu, nyosha. 1, 2, 2, 2, 3, 4, 5. Okay, change go. Okay, jivute. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Panua miguu. Kamata ubavu. Vuta. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, change. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, shika juu hapa. Kutoka ubavu. Go. 1, 2, 3, 4, 5.
Tumemaliza mazoezi kwa awamu yetu ya tatu nafikiri kama ya nne. Yaani mazoezi mazuri. Wanafunzi wametulia, wanafanya mazoezi kwa pamoja. Wamefurahi mazoezi, tumekwenda slow, tumekwenda speed, tumepata step nyingi kwa kuimarisha afya zetu. Natumai kama ulivyoona mwenyewe, kwa wanafunzi walifanya mazoezi, wamehamasika uzuri kabisa. Kuondoa siku hizi kuna maradhi mengi. Rika zote tunaziomba sijafanya mazoezi kwa pamoja, wazee, vijana, watoto kama kawaida katika jimu yetu.
Mazoezi ni kuimarisha afya zetu, na afya ndio kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu. Na ni vipi tunaimarisha afya zetu? Kwanza kwa kupunguza mafuta katika mwili. Tumeona hapa tunarukaruka, tunanyanyua mikono kwa sababu katika mikono yetu hizi sehemu zina mafuta. Kwa hiyo muhimu ni kuweza kuongeza oxygen na kuweza kubana katika tumbo la juu, la chini pamoja na pembeni na sehemu zetu za mapaja. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuweza kuzuia oxygen ndani ya mwili ifanye kazi ya kubani yale mafuta. Kwa hiyo kiwango kikubwa ambacho tunakionyesha kama ni daily routine kitatusababisha sisi tuweze kuondosha yale Mafuta. Lakini sasa tuje kwa upande mwingine, mazoezi peke yake yanakuwa hayatoshi. Kwa sababu gani? Tunapofanya mazoezi kuna energy ambayo tunaitoa na pia kuna maji ambayo tunayatoa ndani ya mwili. Kwa hiyo ninataka kufundisha kitu kinaitwa water therapy. Ni nini? Ni kutumia maji katika hali ya kutengeneza afya yako, kwa sababu tunaambiwa kwamba moja katika tiba kubwa kabisa ni maji, na mtu yoyote ambaye anafanya mazoezi ni lazima azingatie unywaji wa maji. Unakuwaje unywaji wa maji? Kuna formula ambayo tunaitumia katika kunywa maji kila siku. Je, mimi nina kilo 60, natakiwa ninywe maji lita ngapi? Unachukua kilo zako 60 unazidisha na mara 0.033. Kwa mfano mwenye kilo 60 atakunywa maji lita 2 kwa siku, maji ambayo yanahitajika ndani ya mwili wake. Lakini inakuja kwamba utahitaji maji ya ziada kwa sababu ya activity zako zinakuwa kubwa. Kwa hiyo inapokuwa kubwa, ina maana tunahitaji wingi wa maji. Sasa maji yanatusaidia nini? La kwanza, maji yanasaidia kujenga mental function ama brain function, brain yako kuweza kufanya kazi vizuri, na pia maji yana increase ile kitu tunaita metabolism function, umeng'enyaji wako wa chakula katika tumbo. Sasa na halafu tunasema kwamba maji yanaweza kusaidia kupunguza kizunguzungu ama kuumwa na kichwa, lakini pia maji yanaweza kuweka balance ya pressure. Kwa mfano kama utatumia formula hii ninayokuambia, asubuhi wakati unaamka, before brushing your teeth you can drink 965 milliliter of water ama 3 over 4 ya cup. Vikombe viwili unaanza kuanza, vitatu, ukaja mpaka glasi mbili kabla ya kufanya nini? Kubrush. Halafu you can stay 45 minutes before eating, yani usile mpaka dakika 45 zifanye nini? Zipite. Ukishakula unakaa tena dakika 15 ndo unakunywa maji. Hii formula itaweza kukusaidia kuweka mfumo wako wa umeng'enyaji wa chakula uwe katika hali nzuri. Na pia tunasema kwamba interval ya kula mwanadamu kama sisi ambao tunafanya mazoezi tunatakiwa tule at least 3 times, breakfast, lunch pamoja na dinner. Kwa hiyo tunapokuja katika mazoezi, kama tunafanya mazoezi saa 10, ina maana saa 6, sita na nusu, saa 7 unatakiwa ule chakula kidogo, kisiwe kingi, kwa sababu unapokuja hapa unahitaji kuvunja yale mafuta ambayo yanasababishwa na nini? Carbohydrate. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tunywe maji katika misingi hiyo.